Up, it's another beautiful day, another beautiful time, ladies and gentlemen, boys and girls. Nyumbani Kwanza, JR TV. My name's Ali Mo, Mr. On Duty, a man from the top of Africa, I'm in Kilimanjaro. This is Star Talk. Today, we have the beautiful lady, talented, mixing, mixing. Kazi yake kubwa ni kusababisha watu wa feel kuvibe, ni kubanjuka. Dora Official DJ. What's up?
Asante.
Ah, looking good. Nimependa hairstyle yako.
Wow, thank you.
By the way, Dora, tunataka kufahamu leo kwa nini uliamua kuchagua kuwa DJ?
Nimeamua kuchagua kuwa DJ cause ni kipaji changu na pia ni kitu ambacho nakipenda.
Yaani ni kwa sababu ni kipaji and unakipenda. Sasa unajua jamii yetu sisi ya Kitanzania, asilimia kubwa sana watu wengi hawajalelewa kwenye maisha yale ya kubase kwenye vitu talented. Yaani tunajua vile vitu professional ndo vitu ambavyo jamii inavithamini kuliko kitu chochote kile. Wewe ulivyoamua kuwa DJ, family huko nyumbani sasa, mama kwanza, tuanze na kelele za mama, mtoto wa kike kuwa DJ, uhuni.
Kwa kweli kwa upande wa mamangu ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa inaniwia vigumu sana. Maana kuna ile anachukulia kama hivi hizi kazi ni za kiume, alafu wewe mtoto wa kike unafanya. Kwa hiyo unakuta nyumbani tunagombana kila siku na mama kwa sababu ya hii kazi. Lakini at the end of the day akaja akaona kwamba kumbe hii kazi ni kama kazi zingine. Na kazi hii ni inanipatia kipato ambacho mimi kinanitosheleza mimi pamoja na wao. Kwa hiyo sasa hivi anakubali na anafurahi tena nikichelewa kwenda kazini ananiambia mwanangu wahi kwenda kazini. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameshakubali. Mwanzoni alikuwa hajui nini maana hichi kitu ninachokifanya, lakini sasa hivi ameshajua umuhimu wake.
Kwa kipindi kile unaenda shule, ukirudi tu ni mambo tu ya boom boom boom. Nyumbani alikuwa anakuambia toa makelele yako hapa,
Alikuwa anavaa ma headphone makubwa, mara saa nyingine nipo tu na
akahisi mwanangu vipi kashapotea ni.
akaja yeye. Akaona mwanangu huko unakoelekea sipo kabisa.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo kitu gani kitu cha kwanza kilichomsababishaga amini sasa kwamba udj nayo ni kazi kwa mtoto wa kike, sio kwamba kwa sababu ni wa kike kwamba hawezi akawa DJ, hawezi akasababisha watu wa feel the vibe kwenye mixing. Ilikuwaje hiyo siku, ulikuwa umefanya kitu gani?
Cha kwanza baada ya kuajiriwa, nilivyoajiriwa mshahara wangu wa kwanza kabisa nilitaka kumuoneshea mama kwamba ninachokifanya namaanisha, sio kwamba nafanya kwa sababu ya uhuni, hapana. Kwa hiyo hakutegemea kama naweza nikafanya kitu cha tofauti kupitia kazi ambayo yeye alikuwa haipendi. Yaani hakuamini, ni kama ndoto kwake. Yaani hakuamini. Yaani mpaka akafikia sehemu akaanza kulia, akaniambia mwanangu hapa nilikuwa nakutegemea sivyo, lakini kwa sasa hivi nimekuaminia kwamba basi kuna kitu ulikuwa unakimaanisha ndio maana ulikuwa unakifanya.
Okay, sasa ilikuwaje sasa process mpaka kuanza kujua kumix? Ni automatic tu ulianza kujua kuchezea ile disk, yani kumix ilikuwaje automatic au njia ipi ilikufanya mpaka ukaanza sasa kuelewa kutumia hivyo vifaa as professional kabisa?
Cha kwanza nilianza kumuona mdada mmoja anaitwa DJ Feti, alikuwa Clouds kipindi hiyo 2016 kitu kama hicho. Kwa hiyo nilikuwa napenda udada anavyofanya, yani anavyocheza na mashine, anavyopiga muziki, anakuwa na vibe fulani. Alafu isitoshe pia my brother anaitwa Richard ni DJ. Kwa hiyo nilikuwa napenda niwe karibu naye, sometimes kuna sehemu nakuwa naenda naye. Yaani napenda nione tu anachokifanya. Kwa hiyo baadaye nikakutana na mwalimu anaitwa DJ Ali. Ali akaniambia DJ Dollar unaweza kufanya kitu fulani na inaonekana umekaa kisanii zaidi. Kwa hiyo njoo nikufundishe. Ndio.
Vipi, ulivaa kisanii siku hiyo unaenda ukuvaa gauni au?
Hapana, sio hivyo. Ni kwamba yani unajua kuna ile appearance ya mtu kumuona unajua huyu hapa ni type ya watu wa aina fulani. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuvaa ma headphone yangu, yani nimekaa kisanii sanii, kwa hiyo wakaniambia una talent ya kuwa DJ. Yeah.
Kwa hapo ndo ikaanza lesson number 1. Unaambiwa haya, pandisha fedha, shusha.
Yeah.
Ilikuwaje? Ilikuwa ngumu
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu.
kwa Kwani ilikuwaje ngumu yani?
Ilikuwa ngumu kwa sababu unajua ndo kitu cha kwanza unaanza kushika, unaambiwa sijui fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Ilikuwa ngumu, lakini kwa upande mwingine tena ilikuwa sio ngumu kivile kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda nikijue. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana nijue. Kwa hiyo akiniambia kitu fulani nafanya, kitu fulani nafanya, alafu kesho tena akija akiniambia nirudie, unakuta nimeshaweza kukifanya. Kitu kama hicho.
Kwa hiyo ukaanza kukimbiza, ukaonekana Jomo Kisomo kwenye DJ class, kila mtu anaanza kupigwa vita, ni wewe unakimbiza tu. Okay, kitu ambacho unakipenda sana wewe ukiwa katika mixing, unapenda sana kuanzaga na nyimbo za aina gani? Kwanza ujue kuna DJ siku zote ana zile playlist zake kali. Playlist gani ambayo wewe unapendaga kuanza nayo yani? Ya aina gani, miondoko gani?
Mimi cha kwanza napenda nyimbo za R&B. R&B, yeah, napenda R&B.
R&B. Unapenda kubembelezwa?
No, napenda tu kwa sababu ni nyimbo ambazo zinakuwa ziko smooth, yani hazina mambo mengi. Napenda kupiga hip hop kwa sababu hip hop ndo nimeanza kufundishwa kupiga. Hizi nyimbo old school zile za hip hop.
Za enzi hizo akina Tupac.
Yeah, ndo nilianza kujifunza kupiga. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimezalishiwa kwamba niendelee kukipenda. Yeah.
Creativity yako, kuna mtu gani ambaye ukimsikia akiwa anapiga zile mixing huo unahisi I say that this guy, I say anafanya kitu ambacho ananipush mimi na mimi nianze kukaza, naona nilikuwa nimemboya mboya, naona kila siku nasababisha watu wanabanjuka, lakini kuna watu kumbe kila itwapo leo wana mbinu mpya za kusababisha watu wa feel the vibe.
Kwanza kabisa ni mwalimu wangu anaitwa DJ Ali, mzee wa kitu juu ya kitu. Afu wa pili kuna mtu anaitwa DJ Sama. Afu wa tatu kuna mtu anaitwa DJ Selvi. Yani hawa watu mimi nikiwasikiliza wakati wana mixi, wanapiga, natamani yani niwe zaidi ya hao, yani niwakute, yani kute ile level yao ambao wapo ya.
Hakuna mtu ambaye outside na TZ ambaye amekusababisha ufeel motivation kwenye DJ?
Yeah, kuna mdada anaitwa Sara ambao ni yuko nchi za wenzetu kule.
Sara.
Yule naye pia napenda kumfuatilia kwa sababu naye anafanya vitu vya tofauti sana na natamani one day niweze kufika naye hapo alipo kwa sababu yule tayari ni mtu mkubwa kwenye nchi yao. Yeah.
Sinyo, senyorita, senyorita jamani, senyorita wetu anavyosumbua jamani, senyorita. Senyorita vipi?
Anajitahidi, yuko vizuri kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu na ni mdada na anakazana kufanya kazi ambayo ameichagua.
Bidada.
Haipo vibaya.
Okay, wewe kama wewe hapo Dora, uje kukutana na kitu ambacho kikakusababisha sometime ukafeel kumbe society inanifikiria mimi hivi kwa sababu mimi ni DJ, yani kikakuumiza. Kitu gani, ni siku gani ilikuwaje mpaka ukakutana na hiyo situation ya design hiyo?
Hiyo situation nilishaikutana nayo kipindi nimeenda kupiga mziki. Ilikuwa ni kitu kama kwenye sherehe, party ilikuwa inafanyika. Sasa unajua tena watu wetu ambao unakuta sometimes bado hawajaelimika. Kwa hiyo wakashtua kuona anayekuja kupiga mziki ni mtoto wa kike, walikuwa wanategemea kwamba atakuja mtoto wa kiume. Kwa hiyo wengi wakawa wanasema basi huyu atakuwa ana tabia yake inakuwa sio nzuri. Alafu pia huyu hapa atakuwa homoni zake zitakuwa za tofauti. Yaani
Tomboy. Lakini kwani wewe ni kweli?
Kwa hiyo kila mtu
Kweli kwani kweli ni tomboy?
hapana, mimi wewe ukiniangalia mimi ni tom, naweza kuwa tomboy.
Siku hizi
Twende kwa sababu tomboy ana style zake. Wewe kwa wewe tu ukiniangalia hivi naweza nikawa katika watu wa aina hiyo.
Hamna, mimi siwezi nika ku identify kwa nje.
Hapana, mimi sijawahi na sitakaa niwahi, na namuomba Mungu pia niepushe na hilo kwa sababu wazazi wangu wa Kristo sana.
Kwa baby yupo.
Baby.
Mkane jamani, mbele ya kamera. Haya, mkane.
Umesema?
Baby yupo.
Baby yupo.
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 Ni msanii.
Hapana. Yeah, yupo kwenye mambo ya nanili ya sana kabisa.
Okay, so kwa hiyo ulivyoenda hapo baada ya kuona wewe ni mwanamke, wale watu wakataka kukataa usipige mziki.
Wamama walicomplain sana.
Wamama, wabibi wali complain sana, lakini mimi sikujali kwa sababu nilienda kwa sababu ya kazi na pia nilikuwa nimeshapata changu mfukoni, kwa hiyo lazima nifanye kazi.
Ushawahi kufanyaga, umefanya mara ngapi udj bure? Yaani umeshawahi kufanya mara ngapi udj bure? Yaani ujali unaenda unajituma bure tu, lakini umeshafanya hivyo kama mara ngapi mpaka ikafikia hatua wewe ukaanza sasa unapewa sasa hela, mtonyo unaingia kila siku, unajua unatamba mjini?
Kipindi nimeshajua kujifunza udj, nishai kufanya mara, sio mara nyingi sana, hapana, mara chache sana nimeweza kufanya hivyo. Na nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nataka nione, je, naweza nikafanya hichi kitu, watu wakacheza, wakafurahi. Kwa nikawa najitoa, lakini sio kujitoa na kwa niko mwenyewe, hapana, nakuwa niko na backup nyuma kwamba nitakuwa na labda na watu ambao najua kabisa wanaweza kufanya vizuri ili mimi nikiharibu wao wanaweza kufanya kunisaidia. Kwa hivyo vitu vya kufanya free nimeshafanya kama mara chache chache sana, sio mara nyingi, mara chache.
Right now unanitazama, this is JR TV, this is Star Talk. My name is Ali Mo, Mr. On Duty, a man from the top of Africa. I mean Kilimanjaro, nyumbani kwanza, ina sound hivyo. Wewe ambao hujasubscribe unakuwa unazingua bwana. Bonyeza alama nyekundu, alafu bonyeza alama ya kengele, mambo yote utakuwa unayapata. Dora DJ wa kike from A Town anatikisa hizo mixing zake. Hem, leo nataka utuambie, nitajie nyimbo zako tano. Nikikwambia Dora sasa hivi nataka umpandishe mtu yoyote yule kwenye vibe, nyimbo zako tano. Yaani I mean nyimbo zako tano, unajua hizi nikizidondosha hakuna mtu atakayekaa chini.
Bana, mimi nyimbo zangu tano. Ya kwanza ni Mikasi. Kwa kweli, yeah.
Mikasi. Mikasi.
Katika nyimbo unazozipenda ni kutoka,
Why Mikasi?
kwa sababu kwanza ni nyimbo ambayo ina vibe, alafu pia aliimba alitendea haki huo wimbo wake.
Okay, Mikasi namba ngapi hiyo?
Namba 1, kuna Mpaka Moro.
Namba 1. Namba 2? Dampaka. Ise.
Hizo ni, lakini kumbuka hizo ni old.
Dampaka Moro, kitambo hicho. Kitambo hicho. Yaani hapo hiyo nyimbo mtu ukicheza kwanza kila mtu lazima aachie nafasi. Maana itapigwa gwaride hapo, sio ya nchi. Okay, namba 3.
Ya namba 3 nakuja kwa Diamond. Napenda nyimbo yake sana. Sana.
Chibudi Dangote.
Yeah.
Mtoto wa Tandale.
Hiyo wa alikuwa ameipiga yeye na Kofi.
Kwa nini wa
Napenda kwa sababu ina ladha tofauti tofauti, yani ladha moja ikatulia.
masebene humo ndani?
Yeah. Yani uwe ni mzee utacheza, uwe ni mtoto, uwe ni saiza kati unacheza.
Mauno mengi.
Tena kwa Joeboy napenda nyimbo yake ya Baby.
Joeboy. Niger Flavor. Unapenda Kiingereza kama mtu anaongea Kiingereza kama vile anahubiri. Oh no bana. Okay, namba 5.
Alafu namba ya mwisho kabisa napenda nyimbo moja hivi ya Mbosso inaitwa Tamu.
WCB umeingiza 2 hapo dada yangu. Wewe ni team WCB.
Mi ni msanii, mi ni DJ, kwa hiyo yote naweza nafanya.
Kioo cha jamii.
Sisemi niko huko ndani sana, hapana. Mimi ni DJ, kwa hiyo nyimbo zote huwa unapenda, kila msanii yote unapenda nyimbo yake.
Ulishia kukaa kwenye daladala ukahisi jirani yako anakuwazia nini?
Hapana.
Hujai hata siku
Sijui kwa sababu mimi nikipanda kwenye daladala nikakaa, mimi siangalii watu wengine. Nakuwa na simu yangu, nacheza na simu yangu mpaka sana nashuka kwenye daladala.
hujai kufikiria labda jirani yako, huyu jirani yangu huyu, anionaje? Mbona kama ananiangalia jicho lote hivi.
Sasa mimi sijawahi kufikiria, manake kwanza sina time na mtu. Nikishapanda kule sina time na mtu. Na kama unaniangalia mimi sijali. Kwa hiyo sana sana mimi nakuwa na simu yangu, nafanya mambo yangu kwenye simu mpaka saa nashuka kwenye kituo changu basi. Lakini sijui kukufikiria, sijui nikishakuona unaanza kunifikiria vibaya. Wala hata mimi si wazi huko. Kwa hiyo mimi sijui, kwanza sijui.
Ukiachana na udj unafanya shughuli gani?
Nina ofisi yangu nahisi soon itakuwa iko wazi, naifungua.
Ofisi ya.
Ofisi itakuwa ni ya nguo pamoja na salon. Yeah. Kwa hiyo iko kwenye mchakato huu wa kuifungua, kuna vitu vinafanywa fanyiwa service, then itakuwa iko sawa.
So udj sasa hivi unakusababisha unaajiri watu.
Yeah, ndio maana nakwambia kazi nzuri sana.
Guys, mama, baba, udj unasababisha mtu anaajiri watu, anaajiri mtu wa saluni, anaajiri mtu kwa ajili ya kuuza duka la nguo. Imagine that. Lakini hapo nyuma alirushiwa mikuki mingi sana, mishale mingi sana. Acha udj, we ni mtoto wa kike, utakuja kuolewa tu. Acha udj, acha udj. Lakini the end of the day analisha familia right now, anaajiri watu. So hebu acha mtu aishi kwenye kile anachotaka kuwa, aamini kwenye kile anachoamini. Tusipangiane kazi. Sio kila mmoja ni Jomo Kisomo, wengine ni wakina Cristiano Ronaldo, wakina Mbwana Samatta. It's okay. So ofisi yako unaifungua lini labda?
Siwezi nikasema tarehe, ila ikifika huo wakati wa kufungua utasikia tu.
Okay, inatarajia kuajiri watu wangapi?
Kwa sababu ndo nimeanza. Nahisi kama watu watatu wanne wananitosha. Yaani watatu wa kwenye saluni na mmoja atakayesimamia kwenye duka langu la nguo.
Kwa hiyo watu wanne wanapata ajira kwa sababu ya Dora DJ. Kwa hiyo it means kungekuwa na ma DJ kama Dora 20, kuna watu kama wangapi hapo wangepata ajira? Imagine that.
Alafu pia tofauti na hicho kitu ninachokifanya, mimi nakodisha mashine na mashine nakodisha za mziki.
Mashine za sound kabisa, hivi una set music
Sio sound, yani mashine za kupiga mixer, yeah, nazikodisha.
mixer.
Kwa hiyo unakuta kwa weekend nakuwa nazikodisha kama mara tatu. Kwa hiyo inakuwa nani
Okay, Dora, ukiachana na DJ unaweza kupiga chombo chochote cha muziki labda?
kupiga chombo chochote. Yani naweza kupiga.
Unapiga chombo gani?
Natumia, sorry. Chombo kimaanisha nanili mashine?
Yani, yes.
Hapana.
Upige
Nachojua tu ni kupiga muziki basi.
ushawahi kupiga na live band ile
Yeah, nishai kupiga, nishapiga DJ with drum.
Yes, umepiga kama sasa hivi bado unapiga au umeacha?
Mpaka sasa hivi napiga.
Yeah.
Sababu hapa kwetu hapa Kokoriko tunapiga, kuna band. Baada ya band kuna DJ with drum. Kwa hiyo hivyo vyote nafanya.
Umejifunzia wapi?
Ni utundu tu wa DJ. DJ ukishajua DJ lazima utakuwa mtundu mtundu, kuna vitu lazima utatamani kuvijua, kuna kitu utatamani ufundishwe, kuna kitu utaona online, yani kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nishamwangalia mtu anafanya hivyo, anapiga DJ with drums, nikasema anafanyaje, anafanyaje mpaka inafikia hapo. Siku ya kwanza nikafeli, siku ya pili, ya tatu nikanyanyuka.
Kwa siku ya kwanza umepiga watu, Dora, unazingua bwana.
Yaani wewe ndio utakayejua umekosea, au anayejua muziki ndio anajua kwamba umekosea, lakini kwa kawaida ambao hajui anaona umepatia sana tu. Na yule atajua umekosea, lakini atacheza kwa sababu nyimbo uliopiga anaipenda. Yeah.
Kwa hiyo ikawa kibishibishi.
Kwa atacheza tu. Kibishi siku ya kwanza,
Watu wakauziwa mbuzi kwenye gunia.
ya kwanza, ya pili, nikawa ya tatu nikawa mwalimu kabisa.
Tunataka kuelewa una ndoto za kufika wapi sasa baada ya level hii uliokuwapo nayo wewe? What is your plan, your vision?
Yaani ndoto yangu kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi nazidi kupambana nayo mpaka itimie ni kuwa DJ mkubwa sana. Unajua DJ mkubwa? Na pia natamani nije niwe designer mkubwa sana ambao nitakuwa nawavalisha wasanii. Yeah. Na ndio maana yeah.
Unaweza mitindo ya fashion? Nimekuona hata hapo na
Mimi mwenyewe najitengeneza mwenyewe.
Machain chain mengi. Msemo wa Dogo Janja anakuambia tetenasi. Wewe nakuona sio tetenasi au mjihukumu mwenyewe.
Hapana, mimi sio tetanus kwa kweli. Hata maana na sijajua maana yake ni nini.
Anasema unajua Dogo Janja bwana anasema mastaa siku hizi mnazingua. Mastaa mnavaa vitu ambavyo ni vinapakwa tu rangi, yani kitu chuma kabisa, ni tetanus ko. So unajua tetanus chuma kikikukwarua, so unaelewa unapata tetanus. Ukijihukumu mwenyewe hapo ni kitu OG.
Yeah, ni OG. Kwani unavyoona cheni yangu mimi ni fake ni OG?
Imefanana na zile za Konde Boy, yani imekosekana tu hapo kile.
DJ Dollar.
Nakubali sana. Live kwenye kipaji chako, Mungu hicho ndo amekuumbia wewe ukifanya. Kipaji ndo kitu pekee ambacho Mungu amekuumbia wewe ukifanya hapa duniani.
We end the show. Star Talk ndani ya JR TV, nyumbani kwanza. My name is Ali Mom, Mr. On Duty. Leo nilikuwa na DJ Dora. Before hatujamaliza, Dora, hem tuambie mitandao yako ya kijamii watu wanakupataje?
Unaweza kwa Instagram utanipata kwa DJ Dolary TZ. DJ_DOLLARYTZ. Na pia kwa Snapchat utanipata kwa DJ Dollar. Na pia kwa TikTok utanipata kwa DJ Dollar.
Twitter?
Hapana, sipo huko.
Hutaki kutweet we?
Nataka lakini bado.
Au pendelee? Sawa. Okay, kwa mtu ambaye labda akitaka kufanya kazi na wewe anakupataje sasa? Labda makubaliano ya kazi yanakuwaje, malipo nini? Au ni maelewano?
Atanitafuta then tutaelewana, then tutafanya kazi.
Inbox,
Hey, pia anaweza katumia namba zangu za simu.
WhatsApp,
Yeah.
namba zifuatazo.
06 58 35 55 50.
Yes up, we sign out. Shout out kwa makameramani wangu la baba tolu fulani hivi afu midevu mingi utazani Osama. This is how we do. My name's Mr. On Duty.